Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameahirisha maadhimisho ya siku ya uhuru Disemba 9, 2018 na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo ameelekeza zitumike kujenga hospitali mkoani Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospital. Akitolea ufafanuzi, mtendaji mkuu wa serikali ya awamu ya tano ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amesema kuwa serikali imeamua kufanya hivyo kwa lengo la kuendelea kuwasaidia wananchi.
Watanzania mnajua kila mwaka tunasherehekea sikukuu ya uhuru ya tarehe 9 mwezi wa 12 ya kila mwaka. Na mwaka huu pia mwezi ujao serikali ilikuwa inafanya maandalizi ya sherehe hiyo kitaifa na ingefanyika mkoani Dodoma. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya sherehe hiyo na kwamba mwaka huu 2018 sherehe hiyo haitasherekewa kwa kukutana mahali kitaifa. Badala yake mikoa, wilaya watafute shughuli za kufanya kwenye maeneo yao, na zile fedha zote zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hiyo ya kukutana eneo moja, kuonyeshana gwaride, makomando na michezo mbalimbali ambayo haitakuwepo. Fedha ya jumla shilingi milioni 995,182,500. Fedha hiyo sasa haitatumika kwa sherehe hiyo. Fedha hiyo itatumika kwa kujenga hospitali. Hospitali itakayojengwa mkoani Dodoma kwenye eneo ambalo litatamkwa wakati wote, lakini hasa imelenga kujenga uelekeo wa barabara ya Dar es Salaam itakayosaidia kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo hayo katikati ya barabara inayokwenda Hombolo na barabara inayokwenda Chamwino, eneo la kati kwenye manispaa ya Dodoma, karibu na flats za Jeshi la Wananchi Tanzania, ambako kuna mji mkubwa, ambako pia kuna kituo kikubwa cha reli ya SGR kwa upande wa juu kulia kama unaelekea Dar es Salaam, na kushoto kuna taasisi kama vile chuo cha Hombolo ambacho kuna wanafunzi zaidi ya 5,000. Kwa hospitali hiyo inaweza pia kusaidia pale ambapo kunatokea matukio kwenye barabara yetu inayoingia Dodoma na kutoa huduma kwa ujumla wake. Na hospitali hiyo itaitwa Uhuru Hospital. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, andaeni matukio mtakayokuwa mnatekeleza siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 yanayoashiria kuwepo kwa uhuru, kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu. Wako ambao mtapanga shughuli kufanya usafi kwenye maeneo ya wazi, maeneo ya hospitali na maeneo yoyote yale au shughuli yoyote ile ambayo mnaona inafaa kutokana kulingana na mazingira mlimo. Kwa hiyo Watanzania tujipange kufanya shughuli hizo zitakazopangwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenye maeneo yao. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeona nitumie sasa kuwaambia Watanzania juu ya sherehe ilikuwa imepangwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 na badala yake watu watasherehekea kwenye maeneo yao kwa kufanya kazi mbalimbali, na fedha yake inakwenda kwa matumizi niliyoyaeleza. Asante sana kwa kunisikiliza.
Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitolea ufafanuzi juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameahirisha maadhimisho ya siku ya uhuru Disemba 9, 2018 na fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo ameelekeza zitumike kujenga hospitali mkoani Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospital.
Nikushukuru sana mtazamaji wa King Charles TV. Kazi yangu ni kuhakikisha na kuzisogeza zote taarifa sukari, taarifa konki, ili wewe uendelee kuzipata. Tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Asante. Mimi naitwa Salum Yasin. Kwenye Instagram, Twitter na Facebook natumia jina moja tu la Salum Yasin. Chao.